Unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet. Tuko hapa kuweka hoja mezani kuzungumzia siku ya mtoto wa kike duniani. Lakini kabla ya kuzungumzia hayo, tumefanya mazungumzo na Dr. Alan Kijazi ambaye ni kamishna mkuu wa hifadhi za taifa TANAPA kuhusiana na moto ambao umeripotiwa kuwaka kando kando ya mlima Kilimanjaro, na hapo baadaye tutakuletea sehemu ya mazungumzo ambayo tumefanya naye. Naam, hapa tunaweka hoja mezani sasa, tunazungumzia siku ya mtoto wa kike duniani ambayo ilikuwa jana, lakini sauti ya mtoto wa kike kwa usawa wa maisha yake ya baadaye.
Ndio. Karibu sana. Tunaye Juve Kuruletera, ni mkurugenzi kutoka shirika la Room to Read, lakini pia tunaye Mary Mbago. Karibu sana, afisa habari.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Haya, kwa kuanzia sasa, sauti ya mtoto wa kike imekuwa ni sauti ambayo ina vitu vingi sana. Sauti ya maumivu, sauti ya kukata tamaa, sauti ya kutengwa na kunyanyaswa, sauti kubwa iliyominywa ya kuhitaji haki ya elimu, afya, ajira, uchumi, siasa na kuwa mdau muhimu katika kuliletea taifa maendeleo. Ni sauti ipi au ni sauti gani ya mtoto wa kike ambayo imekuwa haisikilizwi zaidi?
Asante.
Yeah, tuanze na wewe.
Maana nimetamani kulijibu haraka haraka.
Okay, sawa.
Sauti ambayo sana sana hazisikiki ni kwamba watoto wengi sasa hivi katika hiki kipindi wanapitia ukatili mkubwa sana. Hawasikilizwi na serikali husika, hawasikilizwi na wazazi wao, yaani wazazi hawajatenga muda kukaa chini na kuongea na watoto. Kwa hiyo kuna pia wale watoto ambao wakipata mimba za utotoni wanaonekana kama vile hawataki kuendelea kusoma. Kwa hiyo ni sauti nyingi sana ambazo hazisikiki na inabidi sasa hivi watu wakae waanze kuzisikiliza.
Tukizungumzia sauti za watoto wa kike ama mabinti kutokusikika, kwako Juve, ni malalamiko yanakuwa hayasikiki, yanasikika lakini hayafanyiwi kazi. Hapa tunayazungumziaje hasa?
Naam, asante. Nadhani kikubwa ni sauti kusikika lakini kutofanyiwa kazi kwa namna ambavyo inatakiwa kufanyiwa kazi, kwa sababu wadau wako wengi ambao wanajaribu kufanya sauti ya mtoto wa kike isikike na ili kuweza kuleta usawa ambao tunauongelea leo. Lakini ni namna gani sasa tunaisikia ile sauti, na baada ya kuisikia nini tunakwenda kufanya kuhakikisha kwamba sasa ile sauti inasikika na yale ambayo tunatakiwa kutekeleza kama jamii, kama serikali, kama wadau yanatekelezeka.
Juve, ni nani sasa anasema huyu ndo ana wajibu wa kusikiliza sauti ya mtoto wa kike?
Ni kila mtu, kwa sababu mtoto wa kike ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya familia, ni sehemu ya serikali, ni sehemu ya dunia. Kwa dunia inapaswa kusikiliza na kuisikia sauti ya mtoto wa kike na kuitendea haki. Kwa hiyo ukiangalia shirika kama Room to Read katika mradi wetu wa usawa wa kijinsia na elimu kwa msichana, tunajaribu kuhakikisha kwamba sauti hii ya mtoto wa kike inasikika kuanzia katika level ya familia, inakwenda katika level nyingine inayofuata kama ni kijiji, kata, jamii, halmashauri, serikali na kila mdau yoyote ambaye yuko kwenye jamii husika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anapaswa kuisikia hii sauti, na si kuisikia tu na kuiacha ipite, na kuifanyia kazi, na ndo kinachokuwa kinakosekana.
Sasa kwako Mary, labda ni kwa namna gani hasa jamii inaweza ikatenda haki kwa sauti ya mtoto wa kike?
Kuzisikiliza sauti zao na pia kujua kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako pia, na ukimkuta kwamba anapitia changamoto, chukua muda wako na kumsikiliza na kumsaidia, na kama ni kitu cha kupeleka katika sekta husika zifikishwe, kama ni polisi, ustawi wa jamii, shuleni, kwa mzazi wake. Tuwe na uchungu wa kumwangalia mtoto wa mwingine kama wa kwetu.
Inawezekana wapo mabinti ambao hawawezi kufikiwa kwa urahisi. Wapo mabinti katika maeneo ya mijini lakini pia kwa vijijini. Zipo namna mbalimbali za kuwafikia hawa wote kwa nafasi hiyo?
Zipo na nashukuru kwamba katika huu mzunguko wa asasi za kiraia kuna asasi ambazo zinafika mpaka vijijini. Kwa mfano nikiongelea kwa sisi Bright Jamii hatujafika mpaka kule vijijini, lakini kuna organization kama Msichana Initiative inafika mpaka vijijini, imeshafika mpaka Kiteto, wapi. I think hata Room for Read pia, yeah, Room to Read itakuwa pia imefika mpaka mikoani.
Room to Read.
Kwao wanafikiwa, lakini sema tu ile kazi ni kusema implementation, kwamba kutendewa kazi. Sauti zao tunazichukua zinafanyiwa kazi.
Tukizipeleka wizara husika au sekta husika zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo bado ni changamoto kwenye kuchukuliwa, lakini wanafikiwa.
Farida Kiobia, alikuwa anakuita Mary. Farida, sawa.
Sawa.
Farida, wewe ukiwa kama mtoto wa kike na mtu ambaye umekuwa ukijihusisha na hizi harakati, kumekuwa na mtazamo kwamba bana, watu ambao wanafanya harakati za kupigania usawa kwenye jamii, hasa sauti ya mtoto wa kike, wanaonekana kama watu ambao sio hawafuati utamaduni wa jamii zetu hizi.
Ndio. Ndio.
Wewe unakumbana na changamoto gani unapofanya hizi harakati?
Changamoto ni kubwa. Kwanza kuna mimi siku zote nasemaga kwamba mfumo dume ni kitu ambacho kinabidi kiishe. Mpaka leo tunaonekana kama vile tunajaribu kufanya kazi za watoto wa kiume, lakini nchi inakuwa, tamaduni, internet niseme teknolojia inakuwa, kwa ifike wakati tunapoenda sehemu watupokee, kwa sababu unaenda kama kuna miji, naomba nisihitaji, ukienda unaonekana kama vile unajaribu kuvunja tamaduni zao, kwamba mtoto wa kike kwanza haruhusiwi kuongea mbele ya mwanaume. Sasa unaenda kuelezea nini? Kwa sababu nyingine inakuwa changamoto kweli kufika sehemu kama zile kuanza kuongelea kitu wakati wao wenyewe tayari wana mentality kwamba mtoto wa kike hatakiwi kusimama mbele yetu kuongea. Ndio.
Okay.
Umezungumzia utamaduni wa sehemu mbalimbali na changamoto ambazo zinaweza zikawa zimejitokeza, kwa mfano hiyo ya watu kuona hii sio mila au tamaduni zetu.
Ndio.
Unadhani itakuwepo nafasi basi ya jamii ama watu katika tamaduni hizo kuja kubadilisha mtazamo wao?
Ipo, nafasi ipo. Mimi naamini kwamba chochote chenye ugumu mwisho tukiongeza juhudi tutafanikiwa tu. Kwa hiyo hata zile sehemu ambazo tamaduni zao bado wako, mindset zao bado ziko ngumu kubadilika, I believe kwa kuwafundisha, kuwaelewesha, kuwafikia na kuwaonesha negative impacts za kile kitu wanachoking'ang'ania kiwepo, watabadilika tu, hata ikichukua miaka miwili mitatu.
Mkurugenzi, sasa labda nifahamu tu, ni ipi tofauti ya sauti ya mtoto wa kike aliyekuwepo anaishi kijijini na yule ambaye anaishi mjini?
Naam.
Ipi tofauti yao hapo, hasa katika sauti zao kusikika kwa jamii, lakini pia katika sehemu mbalimbali?
Nadhani sauti za hawa watoto wawili, anaishi kijijini na anaishi mjini, ni changamoto ambazo wanakutana nazo, kwa sababu changamoto zao zinatofautiana. Changamoto za mtoto wa kike aliyeko mjini kidogo zinakuwa na tofauti na namna ambavyo changamoto za mtoto wa kike aliyeko kijijini anazipata. Kwanza, sauti kuu ya mtoto wa kike ni haki na usawa. Na tunapoongelea haki ni kwamba anatakiwa apate haki yake kama mtoto mwingine yoyote, hasa hasa tuseme mtoto wa kiume, kwa sababu kuna mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sasa mtoto wa kike anapataje haki zake? Na anapokuwa hazipati zile haki, ndo kunatokea mambo ya ukatili haya, mambo ya kutopata nafasi sawa kwenye swala la upatikanaji wa elimu. Na sasa ukiangalia mjini, wakati mwingine miundombinu inamfanya mtoto wa kike anapata miundombinu ya kuweza labda kumfikisha shuleni aweze kupata elimu, lakini anapokwenda kwenye kutumia ile miundombinu anakutana na changamoto. Mtoto wa kike anapopanda daladala mpaka afike shule, ashuke, aingie darasani, hawezi hata kuconcentrate tena, kwa sababu anaweza akawa anashuka kituo kama TOT hapa, akashushwa kituo kingine. Lakini mtoto aliyeko kijijini hata kupata ile access niseme ya kupata daladala ya kumfikisha shule inakuwa ni kazi. Kwa hiyo anatembea kwa mguu umbali mrefu sana, na kuna changamoto nyingi sana. Na ndo sababu unakuta sisi kama Room Trade ambao tumejikita kwenye sekta ya elimu tunaamini sana katika kuhakikisha kwamba mtoto yoyote, lakini hususan mtoto wa kike, anapata fursa ya kupata haki ya elimu iliyo sawa kama mtoto mwingine. Na ndo core business yetu kwamba tuhakikishe kwamba kwa namna yote tumefanya kazi na wadau wote ikiwemo serikali ambaye ni mdau namba moja kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu. Ni kwa sababu tunaamini kwamba mabadiliko yoyote yanayoletwa katika dunia, hasa mabadiliko chanya, yanaanzia kwa mtoto aliyeelimika. Kwa hiyo niseme tu hivyo kwamba kwa sasa changamoto zinatofautiana, lakini hazitofautiani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado ni mtoto wa kike, mtizamo ni ule ule kwamba mtoto wa kike ana nafasi ya pili katika ulimwengu au katika dunia, kitu ambacho si kweli na si sahihi kabisa.
Mtoto wa kike malezi yake na Yupo kwenye jamii, kwenye familia, shuleni na kwingineko. Kwenye familia, wazazi wanahusika vipi kusikiliza ama kukandamiza sauti ya mtoto wa kike?
Wanahusika sana. Kwa sababu watu tumekalia kuilaumu jamii na serikali, lakini tukumbuke kwamba watoto wanatoka ndani kwenye familia. Kwa hiyo mama au baba ana jukumu kubwa sana la kukaa chini na kuongea na mwanae. Kwa hiyo tutengeneze tamaduni, sijui kwa nini hatuna tamaduni ya kuanza kuongea na watoto wetu kwamba kuna ABCD ukitoka huko nje. Kwamba ukitoka nje labda kuna wanaume au kuna hivi, kwamba ukibakwa au mtu akikuita hivi ni ukatili. Hatuna hizo tamaduni. Ifike wakati wazazi wakae chini waanze kuongea na watoto wao, waeleze kwamba ukitoka nje mtu akikuita au kwa kumluzi tu, akikupigia mluzi ni ukatili. Toa taarifa, mwambie mamako, mwambie babako, au nenda kaseme shuleni. Umeona? Lakini kwa sababu hawaambiwi, wakitoka nje wakiitwa kwa kupigiwa miluzi wanaona ni kitu cha kawaida. Umeona? Kwa sababu hawaambiwi. Au mtu akitoka nje mtu akamshika mkono ni brutality, yani tayari ni ukatili. Lakini hawezi kusema kwa sababu hajaambiwa kama kile kitu ni ukatili. Kwa na mambo mengine kama haya mambo ya ndoa za utotoni. Mtoto hawezi kutoka tu ndani akasema kwamba ameambiwa kaolewe na jamii. Ni ndani familia ndio imeridhia. Kwa hiyo wewe kama mama unaijua ndoa ilivyo, unajua uzazi ulivyo na changamoto. Mtoto wako miaka 13, 14, kwa nini umruhusu akaolewe? Mwache akasome apate haki yake ya msingi. Muda ukifika wa kuolewa, ataenda kuolewa baada ya kuamua mwenyewe.
Sawa.
Yeah.
Sawa, kwa nyakati hizi tunafahamu kwamba kuna ukuaji wa utandawazi lakini pia teknolojia kwa namna moja ama nyingine. Sasa utandawazi na ukuaji wa teknolojia hizi ambazo tunazo zina nafasi gani katika kustawisha ama kudhoofisha mtoto wa kike kwa namna moja ama nyingine?
Mimi naweza nikasemea technology katika positive side. Teknolojia imesaidia sana. Kwa sababu sasa hivi hata mashuleni watoto wanafundishwa jinsi ya kutumia phone, nani simu. Na kila mtu ana Instagram account nini. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtoto ni rahisi sana kujua haki zake. Na mtoto akiitumia vizuri teknolojia, ni rahisi sana yeye kama amepata ukatili na hana ukaribu na mama yake au mtu yote kwenye familia, anaweza akasema kwenye taasisi husika. Kwa mfano anaingia Instagram anakuta oh, Room to Read kwamba wana deal na issues za sheria. I mean elimu. Mimi huku nyumbani nakatazwa kwenda shule kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ni rahisi kumtafuta mtu wa Room to Read akamuelezea shida yake na akatatuliwa. Au akaona mimi ninafanyia ukatili, nimebakwa shuleni, nikienda si nafanyia ukatili na walimu au nyumbani kuna mtu ananifanyia mambo ambayo sio, anaweza akatucheki Bright Jamii kupitia mitandao ya kijamii. Yaani sasa hivi naona maisha yamebadilika sana, mitandao ya kijamii inatusaidia sana, teknolojia inasaidia sana kuliko kukandamiza. Na wazazi inabidi tukae chini tuwa monitor watoto, tuwape vitendea kazi vya teknoloji, lakini pia tuwadhibiti kwenye matumizi yake. Kuna matumizi mazuri na mabaya pia. Yeah.
Na labda nikazie tu hapo kidogo, ni teknolojia ni kitu kizuri na hakuna kitu kizuri kinachokuja bila kuwa na the negative side effect nyuma yake. Kwa hiyo madhara yake hasi na madhara na niseme faida chanya.
Madhara
Kwa hiyo kwa jamii ndo zile changamoto ulikuwa unasema kwamba je, mtoto wa kike aliyeko mjini anakuwa na access ipi na teknolojia na aliyeko vijijini anaweza kuifikia vipi na kuitumia teknolojia. Na nadhani hoja kubwa iko kwa familia. Na kama alivyosema dada hapa ni kwamba kila kitu ni lazima kianzie kwenye level ya familia. Kwa hiyo teknolojia ni nzuri sana, ila ni namna gani tunaitumia sisi wazazi pamoja na namna gani tunaifikisha kwa watoto, nadhani ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie kwa mapana yake.
Cha msingi sana.
Naam.
Basi tukiwa tunaangazia bado siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 11 ya Oktoba, tunaungana na mwenzetu Kakuru Msimu, naye atatujuza kwa upande wake kuhusiana na maadhimisho ya siku hii ya mtoto wa kike. Habari za saizi Kakuru?
Habari za asubuhi, tunamshukuru Mungu. Hilda, kumekucha salama hapa jijini Mbeya. Kumekucha salama mara baada ya kimvua cha jana kunyesha na kuondoa vumbi la barabarani kidogo leo. Kwa kweli vumbi limeondoka na hali ni salama kabisa, Hilda.
Na Vipi kuhusiana na siku hii hasa ambayo imeadhimishwa Oktoba ya tarehe 11 ambayo ni Jumapili kama tunavyofahamu, kwa upande wa huko Mbeya ikoje? Karibu tujuze.
Asante. Kama mlivyozungumza pamoja na wachambuzi wetu hapo studio, hapa Mbeya pia mambo kama haya yanaendelea kufanyika, japo ni si kwa njia moja kama nyingine ya kuweka mikutano ya hadhara namna gani au mikutano ya ndani, lakini imeonekana swala ambalo ni la kawaida sana. Na hapa ninapozungumza ninao wadada ambao ni wanahusika na moja kwa moja na siku hii ya mtoto wa kike. Wao wameamua kujiajiri kupitia saluni kama unavyowaona hapa, lakini watatuelezeni kwa namna gani walijikuta wameingia saluni, ni mazingira yapi ambayo yamechangia wao kuingia saluni. Pengine labda ni masuala ya kijamii, masuala ya wazazi kule nyumbani, watatuelezea zaidi. Habari ya asubuhi. Naye dada mmoja anaitwa Diana hapa kulia kwangu, lakini pia ninaye dada mwingine anaitwa Jacqueline kushoto kwangu, ambao tutazungumza nao kwa kirefu zaidi kwamba ni kwa namna gani wao siku hii ya mtoto wa kike inawagusa na inawahusu moja kwa moja. Tukianza na Jacqueline, habari ya asubuhi.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Jacqueline, unafahamu vipi kuhusu siku ya mtoto wa kike?
Nafahamu ni siku pekee sana kwa mtoto wa kike. Hasa hasa ni mambo mengi ambayo tunaweza tukapitia kama sisi watoto wa kike katika hii jamii, hasa sasa wa Tanzania. Ni changamoto nyingi ambazo tunazipitia. Kwanza kabisa, nikianza mimi binafsi, ni changamoto nyingi nilizozipitia hadi nikajikuta nikafika eneo hili. Nina elimu ya kupitia, lakini nikiangalia talenti yangu kubwa ilikuwa ni ususi. Hususan kwa miaka ambayo ilikuwa ni miaka ya changamoto. Nilikuwa nimemaliza form 4 2012. Ni mwaka ambao hata ukifuatilia tuliweza kurudiwa mara kwa mara, matokeo yote yalikuwa yana changamoto, yarudiwa awamu mbili, ambayo ilinifanya nipate wastani ambao uliniruhusu kwenda chuo. Lakini kulingana na mimi jinsi ambavyo kitu ambacho nilikuwa nimependa, nilipenda sana hii fani, hivyo nikaweza kusoma secretary, full secretary. Ilikuwa mwaka 2013. Nilisoma kweli, niliweza kupata kazi nikafanya, lakini bado roho yangu ilikuwa nzito, nilikuwa nikiipenda hii kazi. Kuna changamoto za kifamilia ambazo zilinifanya niendelee kujiona mimi kama mimi hadi nikaamua kuanza kufanya hii kazi. Lakini pia
Unaposema changamoto za kifamilia, ni zipi hizo ambazo zimekufikisha hapa?
changamoto za kifamilia ni zile ambazo ziliweza kunisitisha kuendelea na masomo yangu ambayo nilikuwa nikipenda mimi nifanye, wao walikuwa wapendi. Pia
Ulikuwa unapenda kufanya nini?
nilipenda nifanye kazi hii hapa ninayoifanya ya saluni, lakini wazazi walipenda sana niendelee na masomo. Pia changamoto ambayo ilitokea sana kwenye familia ni familia yetu kulikuwa na migogoro ambayo iliweza kunisitisha na zoezi la shule, ambapo wakaambatana na mimi niendelee na kazi ya saluni.
Migogoro hii ilikuwa kati ya nani na nani ambayo mpaka ikafikia hii?
Ilikuwa kati ya wazazi, baba na mama, pia na watoto upande wa pili.
Baba na mama.
Babangu alikuwa ameoa watoto wa kike na alikuwa ameoa mwanamke mwingine ambaye alikuwa na watoto wake. Kwa hakupenda mimi niendelee kusoma.
Na huyo ni Jacqueline akitueleza kwa kifupi sana kuhusiana na historia ya maisha yake mpaka kujikuta amefika saluni. Na tumeweza kusikia ni kwa namna gani mambo ambayo yamechangia yeye kufikia katika hali hii. Lakini pia upande wa pili ninaye Diana hapa. Diana atatuambia yeye ilikuwa kwaje mpaka ameingia saluni. Diana, habari ya asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marhaba Diana. Hebu tusimulie kwa kifupi ilikuwa kwaje mpaka umejikuta umeingia saluni hapa.
Mimi hapa natokea Moshi, Kilimanjaro. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Kwakoa. Huko ndo nilikozaliwa. Na kule nilikuwa naishi na baba na mama. Lakini kwa sasa walishatengana wazazi. Na kuhusu shule, mimi na elimu yangu ni ya darasa la tatu. Na kilichopelekea kuishia darasa la tatu ni kwamba wakati tupo Moshi ilikuja barua kutoka kwa wazazi wa mama kwamba babake amekufa, yaani babu. Kwa hiyo ikatulazimu kuja huku. Lakini tulipokuja huku kama tuende tena shuleni darasa la tatu, wakaona kuhamia kutoka
Naam, ni mwenzetu huyo Kakuru Msimu akiwa Mbeya, akiwa anazungumza pamoja na mabinti wawili Diana pamoja na Jacqueline, wakiweza kutuelezea historia fupi za maisha yao na namna gani ambavyo wameweza, vitu gani ambavyo wameweza kuvipitia mpaka kufikia sasa wanafanya kazi ya saluni.
Naam, Hilda, kabla tujaendelea, Hilda, Farida pamoja na Juve, naona Janet na mwenzake wameamua sasa na mwenzake Diana wameamua sasa kuachana na ile kusema tuma na ya kutolea, maanake sasa wao ndo watakuwa wanatuma na ya kutolea.
Tumepata kuwasikia. Ndio. Ndio. Diana. Jacqueline pamoja na Diana wanatuma na ya kutolea.
Yeah.
Sawa Juve, kwa kuzungumzia hilo, ni kitu gani ambacho umekiona hapo ambacho pengine kwa jicho lako la kiuchambuzi wa masuala haya ya
Sawa.
Naam.
harakati za mtoto wa kike ambacho wengine pia wanapaswa kujifunza?
Cha kwanza ni familia zinasababisha sana watoto wa kike wanajikuta wako kwenye matatizo kama haya. Umemsikia dada anasema migogoro ndani ya familia kati ya baba na mama. Baba anataka labda mtoto afanye kitu fulani, mama anataka afanye kitu fulani. Dada Farida aliongelea swala la kuolewa, kwamba ndoa za utotoni au mimba za utotoni jinsi zinavyopatikana.
Ndio.
Nyingine zinakuwa ni kwa sababu wazazi wanakuwa hawafanyi majukumu yao sawa sawa, na kunapokuwa na migongano katika familia, kutokuelewana katika familia, namna gani watoto au mtoto wa kike aweze kulelewa, ndo changamoto kama hizi zinajitokeza. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuangalia namna gani wazazi au familia inaweza kupata kuelimishwa na kushirikishwa ili kuweza kujua kwamba mwisho wa siku mtoto wa kike ana haki hizi na anatakiwa kutimiza ndoto zake. Amesema dada pale alikuwa na dreams, alikuwa na ndoto zake fulani. Na wazazi wangeweza kumsaidia kufikia ndoto zake, lakini malumbano, nini kifanyike, inawezekana hata alitoka nyumbani akaingia kwenye njia ambazo si sahihi, na bahati nzuri akajikuta yuko pale, lakini pengine angeweza kuwa mbali zaidi ya pale alipo kwa sasa.
Jamii kwa ujumla Juve, wamekuwa wakitupia lawama hasa kwa wanaume.
Naam.
Wewe kama miongoni mwao na katika nafasi yako ya kwamba mwanaume anachangia kwa kiasi kikubwa kukwamisha labda ndoto za binti hasa katika kufikia yale malengo yako. Hili unalizungumziaje kwa upande wako kama mwanaume?
Niseme kuna ukweli ambao ni mkubwa, kwa sababu katika shughuli ambazo tunafanya sisi kama Room to Read, mojawapo ya kitu ambacho tunahakikisha tunakipa kipaumbele hasa kwenye component yetu ya kushirikisha jamii, shule pamoja na familia, ni kwamba ni lazima baba ajue wajibu wake katika malezi ya mtoto wa kike, kwa sababu tamaduni zetu nazo ni changamoto. Tamaduni zimekuwa zikimweka baba kama muamuzi wa kila kitu katika familia. Sasa anaweza akaamua kitu kimakosa na akaamua kitu ambacho hakisikii sauti wala kutenda haki kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikisababisha sana sisi wa baba wakati mwingine kuwa tunanyoshewa vidole kwamba ni kwa sababu yako hiki ndio kimetokea. Na ni kweli mambo hayo yanatokea, na baba anakuwa na mtizamo. Ukienda vijijini ambako tupo sana sisi, unakuta baba anafikiri tu kwamba mtoto wa kike ni rasilimali. Lakini ni rasilimali ipi? Sisi wote hapa ni rasilimali. We are all human resources, tunadhalisha kwa namna fulani. Lakini kule wanaamini kwamba mtoto wa kike akiolewa, basi mimi nitapata anachokipata. Na ni tamaduni zetu ambazo kwa kiasi kikubwa tunatakiwa kuendelea kufanya kitu kimoja tu kikubwa, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na tunafuatilia kama ile elimu inaleta matokeo kwa hawa wazazi. Kuitoa tu na kuiacha ni kitu kingine, lakini tunatoa hiyo elimu katika ngazi zote, katika familia, katika mashuleni, kwenye media kama hizi ambapo tunakuwa tunapata nafasi, lakini na media zenyewe, vyombo vya habari niseme. Lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba ule ufuatiliaji wa kile ambacho tumeweza kukielezea kuna utekelezaji wa namna moja ama nyingine, na wadau wako wengi sana. Kuangalia wapo Bright Jamii, wapo Room to Read, Msichana Initiatives, kuna Camfed, mashirika yako mengi sana, lakini mdau namba moja ni serikali pamoja na jamii.
Initiative.
Naam, Hilda, kuna watu wametutumia maoni kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na ile ambayo tunajadili hapa. Tupate fursa basi ya kuweza kuyasoma maoni hayo.
Tukiwa tunaelekea kuhitimisha mjadala wetu kwenye Facebook, Brilliant Msanga Hans yeye anasema negative perceptions za familia nyingi huwa zinafikiri kwamba ni kiumbe duni asiyekuwa na ability ya kufanya vitu vikubwa, ndio maana tunawasahau katika kuwapa mahitaji yao ya msingi kama vile elimu na kadhalika, tukiamini kwamba hawana uwezo. Maoni yake Brilliant Msanga huyo. Mwingine ni Ali Mtoro Fani toka Muheza, yeye anasema anakwama kwa ajili ya uwezo mdogo wa kibiolojia, nguvu si sawa na mwanaume katika kuchakarika. Haya, mwingine ni Ganias Isa Wahimo kule Moshi, yeye anasema jamii haikwami, tatizo mabinti wengi wameparamia mapenzi wangali bado wadogo. Anajua kila kitu, hawezi mwambia kitu. Anajua kila kitu, huwezi mwambia kitu akaelewa. Ubishi na ushamba unachangia na kusema wanawake ndio basi, hivyo slogan itawadidimiza. Haya. Hanaf Akilimali yeye anasema shida ni baadhi ya watu kudhani kuwa mwanamke hawezi kufanya lolote. Tambua haki yako. Hivi mmeshawahi kuwaza ni kwa namna gani mnaweza kumkomboa mwanamke dhidi ya kukashifika na mavazi ya utupu? Maana kila leo mambo huwa mabaya zaidi. Ikumbukwe wao ndio walezi wa wazazi hivi. Haya, Hanaf Akilimali huyo akitupa maoni yake na akihitimisha hivyo. Kwa hiyo naona ulikuwa unacheka baadhi ya maoni watu wakiwa wanatoa. Kuna yule anasema kwamba wanawake wameparamia, mabinti wameparamia mapenzi wangali wadogo. Kwako wewe unalizungumziaje hilo?
Yaani kanisikitisha. Kanisikitisha sana. Kwanza atambue kwamba mabinti wadogo ni wanafunzi. Awe ni anasoma au hasomi. Na kuna sheria kabisa. Ukienda kwenye sheria ya mtoto, sheria ya elimu, Education Act, inakataza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi. Sheria ya elimu. Lakini pia kuna sheria ya mtoto ambayo inakukataza wewe kuwa na mahusiano na mtoto wa kike, kwa maana ya kwamba chochote ambacho utakuwa unakifanya ni umembaka, iwe amekubali, hajakubali, umemlazimisha, muwe mmekubaliana kwamba muwe kwenye mahusiano. Huyo ni yuko chini ya miaka 18, wewe uko above, umembaka. Kwa hata haijalishi amekubali au vipi, lakini tayari umeshambaka kwa mujibu wa sheria.
Haijalishi amekubali au vipi?
Lakini pia ifike wakati ni kwamba huyu mtoto ambaye wanasema ameparamia, jamii ni ya kulaumu, pia nyumbani pia
Lakini sasa kuna hili swala la kibiolojia ambayo kuna maoni hapo mtu ametoa, amesema kwamba mwanaume na mwanamke kibiolojia mwanamume ana nguvu kuliko mwanamke. Hili ni vipi kwako Jue?
Kwanza sina hakika ni biolojia gani anaiongelea, hiyo ni namba moja. Lakini nguvu ya mtoto wa kike ni kubwa sana. Ni kwamba watu wanatakiwa kuelimishwa na kuweza kujua kwamba hiyo nguvu ya mtoto wa kike ni kubwa sana. Kwa mfano sisi tunaamini na hatuamini kutoka kwenye hewa, tunaamini kwa sababu ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike dunia nzima imeshinda. Si tu kwamba na dunia inapokuwa imeshinda ni kwamba jamii yote imenufaika. Kwa nguvu ya mtoto wa kike ni kubwa sana, kubwa mno. Tunatakiwa tu kuijua kwamba iko katika maeneo yapi na ni namna gani iweze tuweze kuiwezesha iweze kuonekana. Na kwa nini tunashughulika sana na mtoto wa kike? Unajua dunia inatakiwa kujua na jamii inatakiwa kujua. Tunashughulika sana na mtoto wa kike kwa sababu ya za kitamaduni, lakini za kihistoria vile vile. Kwamba haya tunayoyaona sasa hivi hayakuanza leo. Historia ya namna gani mtoto wa kike au mwanamke kwa ujumla anakuwa treated, niseme ni
wanavyochukuliwa.
anavyochukuliwa haikuanza leo. Sasa tunataka tujitahidi tutoke huko. Kwa hiyo watu na jamii inapaswa kufahamu kwamba tumefika hapa kwa sababu ya historia ya jamii mbalimbali, na si Afrika tu, katika maeneo mengi. Na ili tutoke huko sasa ni lazima tutoe vipaumbele tofauti kwa mtoto wa kike. Si kwamba tunampendelea. Nilikuwa najaribu kuwasoma maoni pale, mtu anasema kwamba nguvu ya kukurupuka kati ya mwanamke mtoto wa kike ni tofauti. Ni nguvu ipi? Ni nguvu ni ile ile, kwa sababu binadamu wote ni sawa, ukiachana na maumbile ya kibiolojia ambayo yanaongelewa. Kama mtoto wa kike akiwa mama akafikisha umri ambao anatakiwa kujifungua na kupata mtoto, hilo ni swala kubwa sana ambalo wakina mama wote duniani wanapongezwa kwa kuweza kulifanya, ambalo pengine kibiolojia na sisi wanaume hatuwezi kulifanya. Lakini je, tujiulize swali moja.
Kama nilivyokuwa nasema, tumefikaje hapo ambapo tunaanza kufikiri kwamba kuna nguvu tofauti, tunaanza kufikiri kwamba watoto wanaparamia mapenzi. Ni wakina nani wanaowapeleka hao watoto, wanaowapelekea hao watoto kuingia kwenye mapenzi? Ni sisi wenyewe watu wazima. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye swala lile lile, elimu ni muhimu sana, lakini na kukubali kwamba hili swala lipo na linatakiwa lifanyiwe kazi kwa nguvu moja.
Kwa kuhitimisha kabisa mjadala wetu, Farida, ukiwa kama mtoto wa kike unaiona wapi kesho yako wewe kama mtoto wa kike au ama kesho ya mtoto wa kike kama sauti ya mtoto wa kike itaendelea kusikika au kama haya ambayo yanaendelea kwenye jamii yataendelea hivi yalivyo?
Kwa kesho ya mtoto wa kike naiona ni bora zaidi, kwa sababu sauti zikisikika inamaanisha ukatili utapotea, ndoa za utotoni zitaisha, mimba za utotoni zitapungua, na hata zisipopungua hatonyimwa haki yake ya msingi ya kurudi shule. Kwa hiyo kesho ya mtoto wa kike ni nzuri. It takes a nation to raise a child. Kwa hiyo wananchi tuamke, iwe ni jamii, serikali, wadau, tulee hawa watoto, tuwe na nchi nzuri zaidi.
Tukihitimisha kabisa, narudi kwako Juve.
Naam.
Niliuliza jamii imekuwa ikiwatuhumu na kama ulivyozungumzia pia kwamba wanaume ndio wanatuhumiwa hasa kuwaharibu watoto wa kike.
Naam. Naam. Naam.
Nini wito wako kwa wanaume wengine wote kuhusiana na swala hili, na kwa kifupi kabisa utuelezee ni kwa tuhuma hizi, yani ni za kweli ama si za kweli, kwako unazionaje?
Tuhuma zina ukweli, tuhuma zina ukweli, siwezi kuzikataa kwa sababu nimeishi kwenye jamii ambayo nimeona watoto wa kiume wakipewa nafasi kubwa na sisi wanaume, hasa kwenye elimu, lakini hata kwenye masuala ya kiafya. Tumeona tukizungumzia swala la ukeketaji kwa watoto wa kike na baba yuko nyumbani na anachagiza kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, lakini baba ana sauti kubwa sana ya kuweza kusema bwana, ninaelewa hiki ni tatizo ambalo ni kubwa kwa afya ya mtoto na kwa future yake, tunatakiwa tuliache. Kwa tuhuma zipo na nazikubali, na kama mwanaume nadhani ni wakati sasa sisi wanaume tuweze kujitazama kwa jicho tofauti na kuweza kuona kwamba tuna wajibu mkubwa kama baba wa familia na tukishirikiana na mama kuhakikisha kwamba hizi tuhuma sasa zinapungua kwa upande wetu. Na ni hakuna kitu ambacho kinaondoka bila kuonyesha mifano halisi. Ukiangalia tunaongelea hata kwenye masuala ya ajira, tunaposema equal opportunities, kweli iwe equal opportunities. Watoto wa kike waweze kuona kwamba nitasoma, nitakuwa na uelewa, nitakuwa na skills, kwa maana nitakuwa na ujuzi na nitapata ajira kama mtoto wa kiume. Wanapokuta naingia kwenye mashirika, makampuni, nafasi zote zimeshikiliwa na za maamuzi zimeshikiliwa na wanaume, wanaanza kuona kwamba kumbe nafasi yangu haipo. Kwa hiyo hilo nalikubali kwamba lipo na linatakiwa liweze kufanyiwa kazi na kuweza kubadilika. Kwa hiyo wito ni huo tu kwamba tuendelee kuisikia sauti ya mtoto wa kike, hasa sisi wa baba, na tuamini kwamba tunapokwenda kesho ni pazuri zaidi. Lakini tunao mifano ya nchi ambazo hata viongozi wa nchi, si Norway, New Zealand, Ujerumani, wapi, ni wakina mama, na bado tunaona mambo yanakuwa ni mazuri na watu wanapata nafasi.
Asante sana Juvenalius Kuruletera, mkurugenzi shirika la Room to Read, lakini pia asante sana Farida Kiobia na C Mary Biago
Asante sana.
Sio mkalimani.
kama nilivyokutambulisha hapo awali kutoka Bright Jamii Initiative. Tunashukuru sana kwa wasaa huu wa kuweza kupata kuzungumzia swala hili la watoto wa kike. Bila shaka tutapata nafasi ama wakati mwingine wa kuzungumzia hili katika Morning Trumpet. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukiangazia siku ya kimataifa ya mtoto wa kike duniani katika hoja mezani kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko alafu tutaelekea kunako katika michezo.